Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, mambo yamekuwa ni mengi na mambo yamekuwa ni makubwa sana. Siri nyingine hii tumeipata muda si mrefu kuhusiana na swala la mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Kumbe bana, mama yake na Diamond Platnumz, Bi Sandra, lengo lake ni kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady waishi kwa pamoja. Sasa leo utafahamu siri hii ambayo wengi walikuwa hawaifahamu, lakini pia utafahamu chanzo cha Diamond Platnumz kuchagua Afrika Kusini kama sehemu ya kwenda kukaa mwezi mmoja kwa ajili ya kufanya mziki, yani kukamilisha albamu yake ambayo ameahidi kuiachia mwaka huu 2021. Utafahamu mambo mengi sana kuhusiana na issue hii pamoja na hiyo siri ambayo wengi walikuwa hawaifahamu kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, ambapo siri hiyo bana tumefahamu na mtu ambaye alikuwa nayo ni Bi Sandra, mama yake na Diamond Platnumz, bibi yake na Tiffah bana. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana katika interview ambayo alifanywa siku kadhaa zilizopita. Kuna mambo kadhaa ambayo yeye anayapenda sana kwa Zari the Boss Lady. Lakini kabla hatujaendelea mbele, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari kutoka hapa Zedee Media, lakini pia utakuwa umejoin nasi, yani umejiunga nasi moja kwa moja kabisa. Bwana, ishu kubwa ni kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikitrend kunako mitandao ya kijamii. Mara nyingi sana tumekuwa tukikueleza kuhusiana na haya mahusiano ambayo imekuwa na utata mkubwa sana kwa muda mrefu. Wengi wakisema kwamba watu hao wameachana, hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini tumekuletea story mbalimbali kuhusiana na watu hawa kwamba bana, hawa watu wana mahusiano bana, wanatudanganya tu, lakini watu hawa wana mahusiano. Na ni kitu ambacho mashabiki walio wengi walikuwa wanatamani kwamba watu hawa wawe karibu. Na umeona jinsi gani ambavyo story hii imeweza kutrend sana kunako mitandao ya kijamii, na kwamba kila mmoja amekuwa akizungumzia story hii na kutamani kuona kwamba watu hawa bana wanafaa kuishi kwa pamoja. Sasa ni wakati wa wao kuishi pamoja. Bwana, kitu kingine ambacho Bi Sandra alikisema, hii ni story ambayo ni ya kweli kabisa na ni kitu ambacho Bi Sandra alikisema. Moja kati ya watu wa karibu sana na Bi Sandra wameweza kutupa story hii kiufupi kuhusiana na Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Ishu kubwa ambayo ipo ni kwamba kipindi kile ambapo Diamond alimkosea sana Zari the Boss Lady, kumsaliti kwa maana kwamba kuzaa na mtu mwingine na vitu kama hizo. Zari the Boss Lady kabla ya hapo aliweza kufanyiwa interview na kuzungumza na kusema kwamba Diamond ni mwanaume, mara nyingi sana anaweza akala hata nyama akashiba, lakini mwisho wa siku akatamani tena mifupa. Yuko kama mnyama simba ambaye anaweza akala nyama alafu mwisho wa siku tena akatamani mfupa ambao uko pembeni. Kwa hivyo aliamini kwamba hata kama akiwa na mzee mzima Diamond katika mahusiano ya kimapenzi, basi ipo siku tu atamsaliti, na ipo siku atamsaliti, na mwisho wa siku mambo yataenda. Lakini kufikia swala la mtu kuzaa na fulani, basi hilo kwa upande wake alishindwa kabisa kulivumilia. Hivyo akaamua kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kuachana na Diamond kipindi kile. Wengi na sisi tulifahamu kwa sababu aliweza kuposti ua jeusi katika IG yake na kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na yeye kuachana na mzee mzima Diamond. Lakini alienda mbali zaidi alipoenda BBC na kuweza kuzungumzia swala hilo, kusema kwamba bana, kwa sasa ameamua ku move on. Lakini mwisho wa siku Bi Sandra akajitahidi sana ili watu hao waweze kurudiana. Tulishuhudia kwamba alimtuma Babu Tale kule Afrika Kusini, alifika kule walikaa kama wiki moja hivi, huku akiwa anambembeleza Zari the Boss Lady kurudi kwa mzee mzima Diamond. Zari the Boss Lady alimwahidi Babu Tale kwamba bana, taangalia swala hili jinsi ambavyo itakuwa, na story kaenda viral sana na kila mmoja alikuwa anaizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Lakini Zari the Boss Lady kama mtu ambaye ana akili timamu na ambaye anaelewa ni jinsi gani ambavyo atawatesa watoto wake kama atakuwa mbali na nguli huyo Bongo Flava mzee mzima Diamond, kuwatesa watoto wake haimaanishi kwamba eti hawatakula, hapana, lakini kuna malezi ambayo yanahitajika ya baba. Hiyo ni kitu ambacho Zari the Boss Lady alikiona, kwa hivyo akaamua kurudi kwa mzee mzima Diamond. Sasa kipindi hicho ambacho Diamond aliachana na Zari the Boss Lady, Bi Sandra unaambiwa yeye alikuwa hapatani kabisa na mzee mzima Diamond kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo alimkosea, hasa kuachana na Zari the Boss Lady. Tena alimvuruga zaidi pindi tu ambapo alikuwa na mahusiano tena na Tanasha. Hapo ndipo mambo yakawa ni magumu, na stori za chini chini nasema kwamba Bi Sandra alikuwa mkubali kabisa Tanasha Donna, huku akiamini kwamba Tanasha Donna amempenda Diamond kwa sababu ya mali zake ambazo anazo. Ndio maana aliamua kuibeba mimba mapema ili mwisho wa siku aweze kuzaa na mzee mzima Diamond, kwa sababu anafahamu hata toka hivi hivi pindi atakapokuwa na mtoto na Diamond Platnumz. Kwa hivyo ni issue ambayo kila mmoja alikuwa anaizungumzia, lakini pia ni siri ambayo ilikuwa haifahamiki. Kwa hivyo kwa muda mrefu sana Bi Sandra alikuwa anamshauri mzee mzima Diamond kama mtoto wake kwamba mtu ambaye anakufaa ni fulani, hata kama ukihangaika huku na huku, lakini mtu ambaye anakufaa ni Zari the Boss Lady, ndio mwanamke pekee ambaye katika maisha yako anaweza kukufaa, anaweza kukusaidia sehemu ambayo utakwama, au anaweza pia kuwalea watoto wako siku ukiwa haupo, kwa sababu tunafahamu kipindi Zari the Boss Lady alivyoachana na mzee mzima Diamond, tuliona jinsi gani ambavyo alikuwa anawalea watoto wake. Yaani alikuwa hahitaji msaada wa mtu yoyote. Kwa miaka kama miwili hivi alikuwa anawalea watoto wake, maisha mazuri, wanaenjoy na vitu kama hizo. Ilifika kipindi Diamond Platnumz apate nafasi ya kuzungumza na watoto wake, atampigiaje Zari the Boss Lady wakati amemkosea? Na yeye ni mtu ambaye alikuwa anampenda. Hicho Diamond aliwahi kukizungumza kwamba anampenda sana Zari the Boss Lady, hivyo alikuwa anafikiria kwamba anampigiaje simu. Kwa hiyo ilifika kipindi mpaka Bi Sandra kaingia kati hilo swala, mwisho wa siku ndo wakaanza kupigiana simu, video call na vitu kama hizo, na mwisho wa siku Bi Sandra akafanya jambo hili kuwa jepesi kumshauri Diamond Platnumz kwamba bana, utatembea huku na huku, lakini mimi mtu ambaye namfahamu mkwe wangu ni Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa muda mrefu nimeishi naye, nimemuelewa, ni tofauti na wengine ambao wanatuletea. Zari the Boss Lady ndio mwanamke pekee ambaye anakufaa. Sasa baada ya Tanasha Donna kufahamu hiyo swala kwamba bana, kumbe Bi Sandra anamfanyia Diamond Platnumz mpango, yani kwamba anamuombea msamaha kwa Zari the Boss Lady, basi Tanasha Donna akaamua ku move on, yani naye aachane na mzee mzima Diamond Platnumz. Lakini alivyoondoka hakuondoka kwamba wameachana, hapana. Aliamua kususa design fulani hivi ili Bi Sandra aache kabisa kumfuatilia Zari the Boss Lady ili awe na mwanae. Lakini alivyoondoka ni kwamba tu alijipatia mwenyewe tiketi kwamba unaondoka moja kwa moja. Ndio issue ambayo ilitokea. Lakini pia tukaona kwamba Diamond Platnumz kwa moyo wake hakuweza kumwacha kabisa mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambapo pia amekuwa akimtembelea kule Kenya na vitu kama hizo. Kwa hivyo siri kubwa ni kwamba kwa muda mrefu sana Zari the Boss Lady amekuwa akipendwa sana na Bi Sandra kwa matendo mazuri ambayo alimuonyesha kipindi akiwa yuko naye, lakini pia hata alipokuwa mbali alikuwa anampigia video call, wanaongea na vitu kama hizo. Ni vitu vingi ambavyo Bi Sandra alivikumbuka kwa Zari the Boss Lady. Hivyo ushauri wake kwa Diamond ilikuwa ni kwamba huyo ndo mwanamke pekee ambaye sisi tunamfahamu, ndo mwanamke pekee ambaye kesho na kesho kutwa ukiwa hauna chochote, basi anaweza kukusitiri, anaweza kukusaidia, anaweza kufanyia chochote ili maisha yako yazidi kuwa fresh, lakini sio watu wengine ambao sisi unatuletea. Kwa hivyo kumbe hii ndio siri kubwa kwamba Bi Sandra lengo lake kubwa ni kuona kwamba Zari the Boss Lady anakuwa na Diamond Platnumz katika maisha yake yote, kikubwa zaidi ikiwa ni kufunga ndoa ili waweze kuishi kwa pamoja. Ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa akifahamu, lakini umeyafahamu hayo yote hapa Zedee Media, na hii ni story ambayo tumepewa na mtu wa karibu kabisa na familia ya mzee mzima Diamond. Amezungumza haya akisema kwamba ni ukweli ulioko wazi kwamba Bi Sandra anamkubali sana Zari the Boss Lady na vitu kama hizo. Lakini pia hilo tumeliona baada ya Juma Lokole siku ya leo hakuweza kuposti ile picha ambayo aliposti ya mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady aliyeitwa Kim Bae, akisema kwamba nimeposti tu huku nikicheka, kwa maana kwamba amefurahi sana kuona kwamba kwa sasa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wako sawa, hamna shida, mambo ni yente yente kweli kweli, mambo yamekaa fresh kuna manoma. Na hii ndio story ambayo kila mmoja amekuwa akikubali sana. Basi ili usipitwe na story hizi kutoka hapa Zedee Media, fanya tu kusubscribe, jiunge nasi, yani join nasi ili uweze kupata story kali kutoka hapa Zedee Media, na hii ndio sehemu pekee ambayo unapata habari na story kali. Fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section kuhusiana na story hii, lakini hii siri kubwa ambayo watu wengi walikuwa haifahamu.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.